Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umekutana na wahariri mbalimbali wa vyombo vya habari jijini Dodoma na kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kuelekea miaka 20 ya kuanzishwa kwake. Mgeni rasmi katika tukio hilo alikuwa ni Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bwana Edward Mbanga, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kuwa serikali imedhamiria kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora za matibabu kwa urahisi kupitia utaratibu wa bima ya afya katika kufikia azima ya serikali ya afya bora kwa kila Mtanzania. Kutokana na hili, jitihada zinafanyika kuhakikisha kuwa kila Mtanzania katika sekta rasmi na zisizo rasmi anakuwa na bima ya afya kwa utaratibu maalum. Ndugu wahariri, swala la afya bora ni dhamira ya dhati ya kuwakinga wananchi wote dhidi ya adui maradhi.
Mkurugenzi Mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Bwana Bernard Konga naye alikuwa na haya ya kusema.
Tunayo furaha kusema kwamba ni kweli tumelifanyia kazi na tukaangalia, na sasa tumepanua wigo sana wa upatikanaji wa dawa hasa kwenye vifurushi, sababu tulizungumza sana kuhusu vifurushi, kulikuwa na concern kwenye eneo la dawa zinazopatikana, lakini sasa tumeweza kuviwezesha na kupitia vifurushi sasa wanachama wetu wanapata dawa nyingi zaidi kulinganisha na siku za mwanzo. Lakini muhimu zaidi ilikuwa ni mikakati ya kufikia Watanzania walio wengi zaidi katika kipindi hiki, nalo pia tutalitolea feedback ikiwa ni sehemu mojawapo ya maeneo ambayo tulijadili na tulipokea ushauri kutoka kwao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko na miaka 19. Mwakani unatimiza miaka 20. Miaka 20 ni umri mkubwa wa mtoto mkubwa ambaye sasa baada ya kujitegemea tu ni kwamba hata kura anapiga. Kwa ni mengi tunategemea kutoka kwa mfuko huu, kwa maana ya kwamba umejifunza mengi kutoka huko ulipokuwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 2001. Una experience kubwa sana kuliko taasisi yoyote inayoshughulika na swala la bima hapa nchini.
Katika miaka hii 20 ya NHIF, kwanza Watanzania kwa ujumla tuna kitu cha kujivunia, kwa sababu bima ya afya tunaweza kusema kwamba ni sekta mtambuka ambao umekuja kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya na kuwapunguzia Watanzania ile adha ya matibabu ambayo hapo awali ilikuwa ikiwasumbua sana. Unapozungumzia maisha ya binadamu yoyote yule, afya ndio kitu cha kwanza cha kuangaliwa. Kwa muda mrefu sana Watanzania walikuwa wakiteseka na gharama za matibabu, lakini sasa hivi malengo haya ya NHIF katika kuwafikia Watanzania wote na kila mmoja kuwa na bima ya afya inaenda kukomboa sio tu sekta ya afya bali sekta ya uchumi na kila kitu.
Kupitia bima ya afya Watanzania tunaelewa nini maana ya bima. Mwanzoni tulikuwa tunajua bima ni kwa ajili ya magari tu, na ile kwa ajili ya magari ili usikamatwe na traffic. Lakini sasa hivi bima ya afya imekuwa ni sehemu ya maisha ya Watanzania wote. Bima ya afya imekuwa mkombozi wa waandishi wa habari. Bima ya afya, yani sijui nisemeje. Sasa hivi mwandishi wa habari anaingia popote, anatembea kifua mbele kwa shilingi 100,000 tu. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umeamua kutubeba. Kwa hiyo sisi tunasema bima ya afya ni baba yetu.
Ukichukulia dhana nzima ya kuwa na bima ya afya kwamba ni kama vile unaweka akiba ili utakapopata shida ili akiba ikusaidie, kwamba unachangia wakati ukiwa mzima ili unapougua wewe na wale wategemezi wako au wale wanufaika muweze kupata huduma ya tiba. Nimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa sababu magonjwa hayapigi hodi, huwezi kujua utaugua lini.
Tunapoelekea miaka 20, maendeleo yako makubwa kwa sababu tuna vifurushi vingi kwanza kuliko pale awali, pia huduma za kibingwa zinafanyika. Pengine labda ni kwa sababu tu watu hawaelewi kwa nini kuna bima ya afya, lakini kama mtu umetembea tembea nchi za wenzetu unaweza ukaona kwamba bima ya afya ina msingi wake. Kuna wakati huna hela kabisa, yani hata kwenye akaunti benki haisomi, lakini kuumwa hakungojei wewe na akaunti benki. Kumbe kukiwa na mfumo fulani unaokuwezesha wewe kupata matibabu, basi unakuwa ni bora zaidi.